But this one is the sweetest. Kuna ingine ya chumvi, lakini hii sio ya chumvi. Sasa hii nayo kama unaumwa na tumbo, unaumwa na tumbo kabisa kabisa kabisa, hata unaendesha, unakuja pia unachuna the young ones, the young leaves.
Aha.
Alafu tena unaweka kwa mdomo na unatafuna. You cannot go for 3 hours.
Unameza hiyo supu ama unameza kila kitu kama miraa?
Unameza supu, lakini hata matawi ikiingia ndani hakuna shida.
Si
Hii pia iko medicinal.
kali ai.
Unaona vitu vingi tu vyenye viko huku chini ni dawa. Alafu sasa eucalyptus, hii miti mbao yenye tumesimama ndani.
But research says, wanasema hii miti imekuja ku destroy the environment.
Inakunywa maji nyingi.
Alafu inaharibu, hakuna mmea yote inaweza kando yake. So these trees are not good. Hivyo ndio inasemekana they are not good.
They are not good, but meanwhile they are good because they are providing that shade. They can also provide timber. You can also use the poles for construction locally nyumbani unaweza ukatumia. Alafu traditionally maziwa yenye akina nyanya walikuwa wanatupatia, walikuwa wanafanya hivi, wanatoa these branches, hawaokoti ya chini, kwa sababu ya chini inaweza kuwa umbwa hata anaweza kuja akasusu hapo.
Wanavunja iko juu.
Hygienically walikuwa wanajua, huwezi ukaokota ya chini, unavunja ya juu, alafu unaenda unachoma. Ukishachoma unaweka kwa kibuyu, alafu unatumia makindu kucrush. Ukisha crush kama 1 teaspoonful inatosha kwa quart yenye iko medium.
Okay.
Ukishamaliza na unashika kwa mkono kidogo, alafu unamwaga maziwa ndani. Ukishamwaga maziwa ndani, imefika nusu ya mkono unaongeza ndani, alafu utakuja ujaze na maziwa ingine na imalize siku 3. Na hiyo maziwa unatumia kukula ugali, kukula hizo pumpkins zenye niliwaonyesha, unakulia sweet potatoes, yes, ama nduma zenye umeona hizo, ama ndizi zenye ziko tena kwa shamba.
Kama puoni. Ehe. Ama sweet potato. Ama nduma.
Kwa hivyo mtu mwenye ako na shamba is the richest person. But unfortunately, these rich people do not know that they are rich.
So ngusie kumukunda kunono.
They don't know that they are rich. So unaona kama kwa town, sasa hii ndio ingekuwa park.
Yenyewe.
Watu wanakuja picnic na nyinyi wenyewe mnataka kwenda Webuye, mnaenda ati wapi?
Mtenge.
Ati kuna ka swimming pool huko. Ati kuna pahali penye unaweza enda alafu upumzike.
Unakaa tu na relax.
Na nyinyi mkiconcentrate tu hapa, mtengeneze hii area vizuri kabisa, you clean it. Mnaweza leta mikeka hapa na Christmas mnamalizia tu hapa. Naona it's a very cool place, but kitu kizuri hakikosi disadvantages. Sometimes hizi branches huwa, these dry ones huwa zinaanguka. Sasa unfortunately ikikuangukia inaweza ikakuumiza ama hata ikakuua.
Eh?
Ikikuja direct hivi, let's say mko na mtoto na ivunjike, sio hii nzito, alafu iangukie mtoto hivi kwa kichwa, inaweza kufa.
Ile uzito.
Kwa hivyo when you are doing that, try and look at the environment to take precautions.
Oh.
Kusiwe na zenye zinaweza anguka. You can just take. Ama kusiwe na upepo wenye mnakuja kukaa hapo, lakini if it is calm huwa hazianguki.
Oh. Ona.
Sasa you are pruning it. Good. So you allow the other one to continue growing.
Na ile yenye inakuanga ya kukata juu ili mtende hivi. Hiyo inakuanga gani?
Avocado.
Oh, avocado ile ukata juu haiendi ina spread kando.
Awesome.
Inatoka tu shambani.
Mom, shika.
Sasa chakula yenye wanakula hiyo imetoka tu hapa, tumeivisha hiyo, inachukua siku 3 na inaiva.
Kwani imekuliwa?
Sasa hata mkitembea break time, kama huko town mnasema mnaenda kunywa, mnaenda kula snack, lakini hapa mashambani we have everything. We can take sugar cane, we can eat bananas the way they are eating.
That's our slay queen.
We can also eat the maize. Mahindi kama yenye huyu mtoto anakula inaweza fika tu saa 6 huyu mtoto hasikii njaa kwa sababu ako katikati ya vyakula.
Onyesha kuku, onyesha kuku mahindi.
Hata hao watu wenye wanatoka town, kama wenye wametoka Moyale, wenye wanatoka Machakos hawa, when you compare them with this one mwenye anakaa kwa shamba,
Ah.
huyu hivi vyakula vyote viko kwa tumbo.
So unajaribu kusema nini?
Naona kama ndizi hii
Naweza kulichanga. Itakuwa ready after 2 weeks ama ni 1 week.
after 3 days.
Ah.
Unaona ukitaka ndizi, kama unataka ndizi iive in 3 days, sasa unachuna avocado. Avocado yenye iko inaiva, yenye haijaiva, yenye iko tu ready. Alafu unakata into 3 pieces. Alafu unachanganya na hiyo ndizi na unaweka kwa hiyo karatasi tu ya sukari na unafunganisha.
So avocado inakuwa ni imepasua pasua.
Kama uko limited.
Aha.
Lakini kama uko limited unaweza weka tu full ones the 3. Alafu baada ya siku 3
To eat avocado and
hii ndizi itakuwa sasa imeanza kuturn
Yellow.
yellow. Unatoa, usingoje iturn kabisa. Alafu sasa unaipatia one day, the following day you can use it for breakfast. Na avocado hiyo kama uliweka full itakuwa pia tayari
Unakula.
na unakula pia. Na kama umeikata itakuwa imeoza.
Oh, hiyo kuoza inasaidia ndizi kuiva.
Inatoa gas, there's a gas
Kuna gas.
Hiyo idea mlitoa wapi?
Na kama hutakula unapatia umbwa. Umbwa inakula ama ng'ombe.
So hakuna kitu inaenda west.
Hapa hakuna kitu yenye inaenda waste. Mboga yenye si niwaambie hiyo majani yenye umeacha hapo chini unapelekea ng'ombe ama mbuzi wanakula. So you see live here.
Maisha ya jioni jioni.
Alafu kabreeze.
Sana jua hakuna.
Kabreeze huku kako sawa. Hakuna kelele ya Nairobi. Hakuna Makadara. Kayole tao 50.
Tao 50, tao mbao, tao mbao.
Tao. Hakuna mambo kama hayo.
Sister unaenda?
Yes.
Ona picha mimi.
Hazitakikani kuwa hizi zote. Unaona zime sprout vizuri. Lakini sasa hajakuja kuzitembelea.
Mtoto wangu atani.
The hardworking farmer from Machakos.
Sasa
Sasa watu wa kwa shamba wanafanya kazi, alafu kuna maslay queen hapo wanapigana mapicha surely.
na compare the strong branches.
How do you know the song branch?
By just looking at them.
They are green? Dark green.
They are big.
Eddie, look at me.